Spies like you and me, sent out across the world to do the missions that Wakanda does not want known.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaendelea tena katika kuvunjavunja TV show yetu hii ya Eyes of Wakanda, na tunaingia moja kwa moja katika episodi ya pili. Na kama tulivyoona katika episodi ya kwanza, tulikutana na mdada mmoja hivi anaitwa Noni, umeona pakapo. Na Noni kama Noni sasa alipewa kazi ya kwenda kutafuta silaha zote ambazo ziliibwa sasa na spy mmoja wa Wakanda aliyekuwa akiitwa Nkati. Ila kwa bahati mbaya sasa kuna baadhi ya silaha zilipotea, na moja ya silaha iliyopotea sasa ilikuwa ni hiki kidani. Na TV show yetu tupeleka moja kwa moja miaka 60 baadaye, yani mnamo mwaka 1200 BC, aka 1200 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nakumbuka kabisa katika episodi ya kwanza kile kidani kilipotea katika maeneo fulani vya Ugiriki, umeona mpaka hapo. Na miaka 60 baadaye sasa ni kipindi ambacho Noni alikuwa ni director wa taasisi ya maspai inayoitwa Hatutizaraza, na ni kipindi ambacho aliamua kumtuma sasa mchizi mmoja hivi anaitwa Bakai, umeona mpaka hapo. Na vile vile hii episode ilikuwa ni bonge moja episode kwa sababu sasa humu ndani tuliingia deep zaidi, yani katika mambo ya Greek mythology. Kwa kama wewe ni mpenzi wa movie moja inaitwa Troy au TV show moja inaitwa Odyssey, basi TV show au episode ya pili utaipenda zaidi. Na je, episode ya pili iliingia deep zaidi katika issue gani hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa Vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na ni kipindi ambacho sasa hizi empire za Kigiriki zilikuwa katika vita za wenyewe kwa wenyewe, umeona mpaka hapo. Na moja ya vita maarufu kabisa katika kipindi ilikuwa ikiitwa Trojan War. Ila MCU sasa walikuwa na version yao ya Trojan War, umeona mpaka hapo. Na nataka utambue kitu kimoja kwamba hizi mythology za Kigiriki ziko tofauti yani. Kwa hiyo mimi katika breakdown yangu nitabezi, umeona, katika ile mythology au ile story ambayo tumeiona katika movie inayoitwa Troy. Na katika movie ya Troy sasa, baada ya hizi vita kuendelea kwa muda mrefu sana, hizi empires zikaamua kukaa chini kutengeneza mikataba ya amani, umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya sasa, yani umeona, kuna prince mmoja kutoka empire ya Troy aliamua sasa, umeona, kumuiba mke, umeona, wa mfalme mmoja kutoka empire ya Sparta. Na baada ya mkataba kuvunjika, vita ikaanza upya. Ila kwa bahati mbaya zaidi sasa, katika huu mpambano au katika hii vita kati ya Troy pamoja na empire nyingine kama Ugiriki pamoja na Sparta, umeona Troy walikuwa hana nguvu kivile, yani kwa sababu sasa katika upande wa Ugiriki wa empire ya Kigiriki ndo tunakutana na jamaa mmoja maarufu kabisa yani katika Greek mythology alikuwa akiitwa Achilles. Na Achilles sasa alikuwa na nguvu moja za ajabu sana kiasi kwamba watu wakaamini kitu kimoja kama ujamaa, yani alikuwa ni nusu Mungu nusu binadamu, kwamba anavyomfahamu jamaa mmoja anaitwa Achilles. Unaona mpaka hapo. Na katika version ya MCU sasa Achilles alikuwa na rafiki yake mmoja mweusi, umeona, kutoka kusini mwa mto Nile, alikuwa akiitwa Memnon. Umeona mpaka hapo. Sasa katika historia za Wagiriki Memnon alikuwa ni mweusi na vile vile pia alikuwa ni kama mtoto mmoja wa mfalme hivi. Umeona mpaka hapo. Ile katika version ya MCU sasa kumbe huyu Memnon, umeona, alikuwa ni Bikai sasa, umeona, kutoka Empire ya Wakanda, na alikuwa pale kama undercover sasa, umeona, kukitafuta hiki kidani ambacho kimepotea, umeona mpaka hapo. Na ilimchukua takriban miaka 9 kujua hiki kidani kipo sehemu gani, kwa sababu katika vile vita sasa kati ya Troy pamoja na Empire ya Ugiriki pamoja na Sparta, umeona, baada ya kutumia darubini aligundua kitu kimoja kwamba hiki kidani kilikuwa kimevaliwa sasa na yule mwanamke anaitwa Helen, umeona, ambaye alikuwa ni mke, umeona, wa mfalme wa Sparta ambaye kaibiwa sasa na Prince Paris, umeona, kutoka Empire ya Troy. Na ukitaka stori nzima kabisa ni kuhusu Troy pamoja na Achilles, inabidi ucheki ile movie inaitwa Troy. Kwa hadi tunafika hapa sasa katika episode ya pili ni kwamba Bikai plani yake kubwa kabisa ya kupambana katika Empire ya Kigiriki dhidi sasa ya Empire ya Troy ilikuwa ni kuipata au kukipata kile kidani. Na kwa upande mwingine sasa Achilles katika umpambano alikuwa anapambana kwa ajili ya utukufu wa Empire ya Kigiriki. Umeona mpaka hapo. Na vile vile pia yani Achilles, umeona, alikuwa akimpenda sana Memnon, umeona mpaka hapo.
Ingawa wanajeshi wenzake sasa walikuwa wampendi kabisa Bakayi, wakamwambia kitu kimoja kwamba huyu mchizi yani alikuwa ni imposter au spy kutoka empire nyingine. Na kiukweli ni kwamba Bakayi alikuja pale yani kwa ajili ya interest zake. Umeona mpaka hapa na hichi kitu baadaye kabisa yani baada ya kile sikugundua kwamba Bakayi yuko pale kwa interest zake, hii kitu ilisababisha ugomvi mkubwa sana kati ya Bakayi sasa pamoja na Achilles. Na katika mpambano wa kwanza kabisa yani wanajeshi wa Empire ya Kigiriki wakiongozwa na Achilles walishindwa kabisa yani umeona kuingia moja kwa moja katika ukuta wa Empire ya Troy. Umeona mpaka hapo. Na hapa ndo tunakutana na jamaa mmoja maarufu kabisa katika Greek mythology anaitwa Odysseus. Umeona mpaka hapo. Na Odysseus akaja na idea moja kwamba okay, umeona nyie mmeshindwa kuingia moja kwa moja katika Empire ya Troy, basi njia pekee sasa ni kutengeneza urafiki na asilimia kubwa ya watu wa Troy sasa wanapenda horse aka farasi. Na hapa ndo kaja idea kwamba okay, tutengeneze sanamu la farasi ambao wanajeshi wetu wataingia ndani ya ile sanamu na ile sanamu itachukuliwa itaingizwa katika ukuta wa Empire ya Troy. Kwa njia hii sasa wanajeshi wetu watafanikiwa kuvamia Empire ya Troy, na ndio maana sasa umeona hii issue ikaitwa Trojan War. Yani Trojan ikimaanisha sasa wanajeshi wa Empire ya Troy, na huyu farasi au sanamu ya farasi ikaitwa Trojan Horse. Na kutaka kumjua vizuri kabisa wa mchezo wetu unaitwa Odyssey, inabidi ucheki TV show moja ya kibabe inayoitwa Odyssey. Ila kwa bahati nzuri sasa ni kwamba sasa ingawa TV show ilikuwa ni TV show ya zamani, kwa bahati nzuri mchizi wetu huyu Christopher Nolan anaandaa movie special kabisa inaitwa Odyssey. Kwa in short, yani movie itatoka mnamo mwaka 2026 na naamini movie itakuwa ni bonge moja la movie. Umeona mpaka hapo? Na baadaye kabisa katika mpambano wa wanajeshi wa Kigiriki ambao unaongozwa na Achilles dhidi ya wanajeshi wa Empire Troy, kwa bahati mbaya tunamuona Bakayi hapa anapanda juu ya ngazi na kwenda moja kwa moja katika kota za wafalme kwa nia ya kukipata kile kidani. Na ndo hapa sasa taratibu kabisa ni Achilles akahisi kitu kimoja kwamba maybe Bakayi sasa anafanya kazi na Empire Troy. Umeona mpaka hapo? Na moja kwa moja Bakayi anaingia kule, anakutana na Paris pamoja na Helen, na alikuwa hana mpango wa kumuumiza Paris wala Helen. Shida yake kubwa yeye kabisa ilikuwa ni kupata hiki kidani. Umeona mpaka hapo? Na baadaye kabisa tuligundua kitu kimoja kwamba hiki kidani kilikuwa ni capacitor. Umeona mpaka hapo? Na kwa washikaji ambao masomo physics au masomo ya electrical engineering, capacitor ni kifaa ambacho kinahifadhi nishati. Umeona mpaka hapo? Na hii nishati sasa ilikuwa ni nishati ya vibranium. Umeona mpaka hapo? Na hapa tulishuhudia mpambano mkubwa sana kati ya Achilles pamoja na Bakayi. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya Bakayi sasa anafanikiwa kumuua Achilles baada ya kumchanja sasa, umeona, kwa kutumia kisu katika mishipa ya miguu yake, na vile vile kumuua kwa kumpiga kisu cha tumbo. Umeona mpaka hapo? Na Bakayi hapa anaamua kuchukua sarafu na kuziweka katika macho ya Achilles. Na kwa washikaji sasa wanafuatilia vizuri kabisa Greek mythology, hizi sarafu katika macho mona ya watu waliokufa zina maana kubwa sana katika Greek mythology, na maana yake ni kwamba sasa umeona Wagiriki kipindi hicho walikuwa wanaamini kitu kimoja, mtu anapokufa sasa umeona huyu mtu ambaye anatoa roho za watu anakuwa anachukua roho na kuisafirisha kwenda kuzimu. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa huyu msafirisha roho ilikuwa lazima sasa umeona achukue hizi coin kama payment, yani umeona, kwa ajili ya kusafirisha roho kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo in short, Bakayi sasa alikuwa amelipa umeona zile gharama za kusafirisha roho ya Achilles kutoka duniani kwenda kuzimu. Na hapa ndo tunapata reflection sasa ya title ya episode ya pili ya Eyes of Wakanda. Yani episode ya pili title yake ilikuwa inasema Legends and Lies, yani hadithi pamoja na uongo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba sasa according to MCU, hii story yao ambayo ametupa hapa ndio ilikuwa story ya uhalisia ya maisha ya Achilles pamoja na jamaa huyu anaitwa Mninom aka Bakayi. Yani legend inasema ni kwamba sasa Achilles alikufa baada ya kupigwa mishale umeona na prince wa Troy anaitwa Paris umeona katika miguu yake. Na inasemekana vile vile ni kwamba sasa yani Achilles alikuwa nusu Mungu nusu binadamu, kiasi kwamba sehemu pekee ambayo ilikuwa na uwezo wa kumpiga na kumuua Achilles ilikuwa chini kabisa katika miguu yake. Na je, hiyo ndio story ya kweli? Na kama nilivyosema, ukitaka kuenjoy vizuri kabisa story ya Achilles pamoja na Troy, lazima ucheki ile movie ya Brad Pitt inaitwa Troy. Na baadaye kabisa tunamuona Bakayi hapa karudi nyumbani kwao Wakanda pamoja na kidani nchi, na kweli alifanikisha hii mission ya kupata kidani, ila kwa bahati mbaya sasa ndani ya moyo wake yani hiki kitu Kilimuuma sana, especially sasa ile issue sasa ya kumuua rafiki yake kipenzi huyu anaitwa Achilles. Na kama ni kitu kimoja kwamba yani ingawa karudi nyumbani ila hajisikii mtu mwenye amani, yani anajihisi kwamba watu waliokuwa nao kipindi kile kwa takriban miaka 9 pande za Ugiriki ndio walikuwa marafiki wake wa kweli. Na vile vile pia Bakai alikuwa na kidani special cha Achilles. Umeona mpaka hapo, na hiki kidani kina maana kubwa sana kama ushawahi kucheki ile movie inaitwa Troy. Na kwa ujumla naweza kusema episode ya pili ilikuwa ni bonge moja la episode, especially kama ni mpenzi wa Greek mythology. Na in short kuna issue nyingi sana za kuzungumzia ila muda ndo hautoshi. Na kwa episode inayofuata ya tatu tukutane tena kesho. Stay tuned.